Mwingine anasema anafanya biashara bila ya kuwa na bidhaa mkononi, kwa maana anachukua picha madukani na watumia watu kwenye grupu. Mteja akitaka bidhaa ile anailipia kwanza, na mimi naenda kununua dukani kwa kupitia pesa ile, na kilichobaki nachukua faida yangu. Je, hapo nipo sahihi kufanya hivi? Jawabu la, si sahihi. Mtume sallam kakataza katika hadithi yake, anakataza mambo mengi, akasema wa al-bay' ma lam yuqbad au bay' ma lam yuqbad wa bay' ma lam yuqbad wa ribh ma lam yudhman. Ikakataza vile biashara ambayo kwamba bado hujaitia mkononi, unauza kitu mkononi mwako hunacho, umefahamu? Na hii ribhi ma lam yudhman takriban maana moja, yani ni kwamba biashara hiyo iko utaongeza faida au kuongeza faida, yote yamekatazwa hayo madamu hunacho kitu mkononi mwako. Kwa hivyo hairuhusiki hivyo, lakini njia ya kufanya ni hii: wewe usiuze, wewe peleka picha, mtu atakayetaka ukamnunulia kule tusahau, ukamnunulie, halafu akulipe tabu yako. Mtapatana kama mimi hichi kitu hichi nakununulia tabu yangu kiasi fulani, kwa nakwenda fahamu hapo unapokwenda, pengine umekwenda mbali zaidi kununua kile kitu, itakuwa pesa zimeongezeka zaidi namna hiyo. Lakini si kwamba iwe tayari yani wewe hapo iwe kitu unamuuzia na wewe hunacho. Akuletee pesa mwenyewe ukamnunulie, alafu kama utamchaji service yako ulofanya. Hivyo unaweza kufanya kama unamchaji tabu yako ulofanya, si kwamba wewe tayari una kitu na unamwambia nikuuzie kitu hichi ila hali bado hunacho mkononi. Hilo halikubaliwi. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.